Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya 16. Ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani sehemu ya 15. Nakumbuka tulikuwa tumemuona pale ambapo binti Salome alipokuwa tayari ameshaingia kwenye matatizo na mtekaji alikuwa ni yule kijana Stewart. Salome anagundua kabisa kwamba aliyekuwa amemteka ni Stewart. Ila kwa upande wa kijana Emmanuel, na yeye tunamuona kabisa kwamba tayari naye alikuwa ameshaanza kuingia kwenye matatizo, kwa sababu polisi walikuwa wamemfuata pale nyumbani kwao kwa lengo la kuweza kwenda naye kituoni ili waweze kumhoji juu ya ile hali ambayo iliyokuwa imetokea kwa dada yake. Sasa vile vile kwa upande wa yule binti ambaye alikuwa ameletwa pale na Menina, yani binti Penina, inaonyesha kabisa kwamba tayari alishaanza kuvutiwa na kijana Rafaeli baada ya kuweza kuchukua picha ya Rafaeli pale ukutani na kuanza kuiangalia huku akimuuliza yule dada wa kazi ambaye ni Aziza kwamba huyu kijana ni nani, mbona mzuri hivi? Nini basi kitaendelea kwenye simulizi hii? Nini hatima ya Salome? Nini hatima ya Emmanuel? Nini hatima ya simulizi hii kwa ujumla? Basi ungana nami mimi msimuliaji wenu Victor Dismas ambaye anatokea hapa Simulizi Arena na mwandishi anaitwa Elias Mzwanda. Unaweza kutupata katika nambari 0716 61 62 79. Ila kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi nyingi nyingi. Karibuni sana kusikiliza simulizi hii ya Salome katika sehemu ya 16. Karibu sana. Basi kijana Emanueli anaingizwa ndani ya gari ya polisi na moja kwa moja wanaanza kuelekea kituoni kwa ajili ya kwenda kumhoji Emanueli. Huku habari zilikuwa zimemfikia mama yake ambaye alikuwa hapo hospitalini akimtazama binti yake ambaye hali yake ilikuwa mbaya sana, na bado binti huyo alikuwa bado hajazinduka. Sasa mama huyo alikuwa anajiuliza atajigawaje, abaki hapo hospitali au aweze kwenda kumsaidia mwanaye ambaye alikuwa amekamatwa. Kiukweli alikuwa na hali mbaya sana mama huyo, na watoto wake ndio walikuwa tegemeo lake kubwa sana kwake, yani Emanueli pamoja na dada yake ambaye ndiye sekretari wa Mr. Jackson. Hakika alikuwa anapitia kwenye majaribu makubwa sana. Ee Mungu, kipi nimekosea mbele zako kunipitisha katika majaribu makubwa kiasi hiki? Mbona sioni kosa langu lolote Mungu? Basi naomba usimame upande wangu, maana bila wewe mimi siwezi lolote lile. Umemchukua mume wangu siku si nyingi. Hawa watoto ndio tegemeo langu pekee ambalo limebakia upande wangu. Mmoja ndio huyu hapa, aeleweki kama atapona au atakufa. Mwingine na yeye ambaye anahangaika kuhusiana na dada yake, wamemchukua. I say, wamemchukua mwanangu. Basi mwanangu, nakuomba basi uamke ili uniambie labda kuna kitu umekosea hiyo familia. Bora uzungumze na mimi mama yako, nijue wapi pa kuanzia mwanangu. Alizungumza mama huyo na kujikuta akizungumza maneno mazito sana kwa binti yake. Alikuwa akilia kwa uchungu wa hali ya juu sana. Machozi yalikuwa akibubujika kwa wingi sana katika mboni za macho yake. Basi kwa upande wa Rafaeli, na yeye ndio aliyekuwa katika harakati zake za kuweza kumtafuta binti Salome. Basi wakati yupo katika harakati hizo, simu yake iliita na Rafaeli alipokea simu ile. Sasa hivi ndio umeamua kupokea simu yangu eh?
Sasa baada ya kuachana na hao malaya zako, Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yametoka kwa mke wake Rafaeli, na baada tu ya Rafaeli kuweza kupokea simu ile, yani mwanamke alikuwa na gubu sana. Yani kabla hata Rafaeli hajazungumza, yeye tayari alikuwa ameshaanza kumshambulia kwa maneno ambayo kiukweli yalikuwa ni ya ugomvi mtupu. Yani yalikuwa ni maneno ambayo sio ya kiungwana. Basi Rafaeli anaamua kumjibu mke wake, naomba unisikilize. Huwa sipendi sana kupokea simu zako kwa sababu hiyo. Una kero sana we mwanamke. Huwa najitahidi sana kujishusha lakini hauoni. Najitahidi sana kukukwepa kwa maneno yako lakini uelewi tu wala ujiongezi. Naomba unisikilize tena. Nikwambie sasa hivi nimeshachoka, kwa hiyo amua unachotaka kukifanya. Nimechoka mimi. Amua lolote lile unalotaka. Alizungumza Rafaeli kwa hasira sana, kisha akakata simu yake. Yeye mwanamke, tangu asubuhi sipo nyumbani, ajui nimepatwa na nini, wala ulizi hata nilipo sasa hivi. Kila muda nawaza kusalitiwa tu. Mbona yeye kashikwa na mimba ya mwanaume mwingine, lakini mimi sizungumzi chochote kile, Nimeamua kunyamaza tu kwa sasa. Nimechoka, kama kuoa ndo hivi, acha nitafute namna nyingine ya kuishi. Sitaki tena mke, sitaki tena kabisa, sitaki kabisa, nimechoka mimi. Alizungumza Rafaeli. Ndugu yangu, vipi, umeshazungumza na Sheila? Maana naona unazungumza peke yako. Makli alimuuliza Rafaeli baada ya kukuta Rafaeli akiwa anazungumza peke yake na alikuwa ndani ya gari. Hapana, bado sijazungumza naye. Huyu mke wangu yani gubu lake ndio linaniumiza sana. Yani akishapiga simu usipopokea tu ni kosa. Ukirudi nyumbani ni kelele, ukiwa mbali ni kelele. Yani sina utulivu hata kidogo katika ndoa yangu. Sioni thamani ya ndoa yangu kabisa. Ndoa yangu naiona kama kituo cha polisi. Ila wakati utafika tu, kero ambazo hazina idadi hizi zitakuisha. Alizungumza Rafaeli huku akimtafuta simu Sheila kwa lengo la kutaka kujua kama Salome yupo pale nyumbani kwao. Sasa wakati Rafaeli anamtafuta Sheila, vile vile Sheila alikuwa zake sebuleni anatizama televisheni. Simu yake ikawa naita chumbani kwake, akainuka sasa kwa lengo la kwenda kupokea simu hiyo. Wakati huo yule kijana Emanueli na yeye ndio alikuwa amefikishwa pale kituoni. Sikiliza kijana, unahukumiwa juu ya ubakaji wa sekretari wa Mr. Jackson kisha kumpatia kesi Mr. Jackson, alizungumza askari polisi. Kiukweli habari hizo zilimfanya Emanueli aweze kushtuka sana. Yani zilikuwa ni habari za kutengeneza kabisa. Hivi mmechanganyikiwa nyie? Nawezaje kuhusika kumbaka dada yangu? Yule ni dada yangu kabisa, mama mmoja na baba mmoja. Nawezaje kufanya hivyo Na kivipi iwezekane? Alizungumza Emanueli, na kiukweli kesi ilikuwa imegeuka upande wake. Hayo sisi hatuyajui. Wewe subiri kesho mahakamani, utaelewa inawezekanaje kijana. Alizungumza askari mmoja hapo kituoni, na baada ya kuzungumza hivyo Emanueli alichukuliwa na kuingizwa kwenye chumba ambacho ni mahabusu kwa ajili ya kuweza kusubiri ili aweze kupelekwa mahakamani. Yani sasa kesi ilikuwa imemgeukia kijana Emanueli na kusemekana kwamba yeye ndiye alikuwa amembaka dada yake. Kiukweli sipati picha mama yake akija kusikia habari hiyo atakuwa na hali gani. Lakini tayari walikuwa wameshakanywa na Rafaeli kwamba ile kesi ni ngumu sana kuweza kuisimamia, ila hawakutaka kumsikiliza. Wakati hayo yakiwa yamemkuta kijana Emanueli, daktari pale hospitalini anapigwa simu na mkuu wa wilaya ambaye Ni mama yake na Jackson. Anamwambia kwamba asiwepo mtu yeyote yule wa kukutana na yule sekretari pindi tu atakapozinduka, wala asiwepo na mtu yeyote ambaye atakwenda kuzungumza na mama wa mgonjwa hapo hospitalini. Hiyo ilikuwa imetoka ni amri kutokea kwake mkuu wa wilaya. Mama yake na Jackson huyo alikuwa ni mama hatari sana kwa muda huo. Sasa muda huo Stewart naye alikuwa kwenye kina kirefu sana cha bahari, umbali ambao alihakikisha kwamba ni maji peke yake ndiyo yalikuwa yanaonekana katika eneo hilo. Hakukuwa na mtumbwi wala hakukuwa na mashua yoyote ile ambayo ilikuwa inakatiza katika eneo hilo. Giza nalo lilikuwa tayari limeshaanza kutanda. Basi Stewart akamfungua Salome na kuanza kuzungumza naye. Sasa mrembo, hapa ndipo panapokustahili, wala sitaki kutumia mikono yangu kukumaliza. Nataka ufe taratibu kwa baridi kali ndani ya bahari hii, wakati huo ukiwa ni chakula cha samaki wakubwa hapa baharini. Yaani hakuna chochote ambacho kitapatikana kama ushahidi. Utapotea mazima kabisa, wala hakuna atakayejua jinsi ulivyokufa. Itabakia kwa siri yangu peke yangu, hata Jackson sitomwambia siri hii. Aise, alizungumza kijana Stewart. Na Salome alitazama kweli baharini. Palikuwa ni maji tupu ndiyo yalikuwa yanaonekana pale. Wakati huo alikuwa amechoka sana kwa sababu alikuwa amekosa pumzi kwa muda mrefu kwa sababu ya kufungiwa katika lile begi. Basi bila huruma, Stewart anamtupia Salome baharini. Bibi, bibi. Ilikuwa ni sauti ya Salome akiita baada ya Stewart kuweza kumtupa pale baharini. Alikuwa akipiga kelele akilitaja jina la bibi yake. Aise, Salome alikuwa akitia huruma sana. Maji yalikuwa mengi sana katika eneo hilo. Sasa baada ya Stewart kufanya jambo lile, anaamua kuondoka na kumwacha Salome akitapatapa pale ndani ya maji ili aweze kujiokoa. Yaani kama hatakufa kwa maji, basi atakufa kwa samaki wakubwa ambao walikuwa wanapatikana katika bahari hiyo. Kwa kweli matumaini ya Salome kupona yalikuwa ni madogo sana. Sasa wakati hayo yakiwa yanamkuta binti Salome, mke wa afisa David alishtuka kutokea usingizini baada ya Salome kutupwa baharini. Alishtuka na kiasi kwamba hata mume wake ambaye ni afisa David aliamua kumuuliza, kitu gani mke wangu? Aliuliza afisa David. Hapana, naomba maji ya baridi. Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota ndoto ambayo sijui itakuwaje. Naomba maji baridi niweze kunywa, lakini pia nahitaji kwenda chumbani kwa Penina nikamuone binti yangu kama yuko salama. Alizungumza mke wa afisa David huku mapigo yake ya moyo yakiwa yanamwenda mbio kweli kweli kwa sababu ya ndoto ambayo aliyokuwa ameiota. Tumbo la uzazi likawa linamcheza huku akisikia maumivu makali sana katika mwili wake. Yaani yeye alikuwa anajua Penina kwamba ni binti yake, lakini binti yake wa ukweli kabisa ambaye ni Salome ndio hivyo tena, alikuwa ametupwa kwenye kina cha bahari. Alikuwa anatapatapa huku na kule kuyaokoa maisha yake. Hofu na uoga vilikuwa vimemtanda binti Salome. Salome alikuwa anajaribu angalau kuogelea huku akiomba Stewart asiweze kumuacha. Naomba usiniache tafadhali. Naomba usiniache huku. Tafadhali usiniache huku, nitakufa mimi. Alikuwa akizungumza binti Salome huku akiwa anahangaika angalau kuogelea. Lakini Stewart aliondoka zake na hatimaye Kuishiria kabisa mbali na boti yake. Alikuwa akielekea nchi kavu na kumwacha binti Salome akiwa akihangaika peke yake. Basi mwanafamilia wa Simulizi Arena, kwa leo ningependa tuweze kuishia hapa katika simulizi hii ya Salome, na tukutane tena katika sehemu ya 17 ya simulizi hii. Natumai utakuwa na hamu sana ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii ya Salome. Kumbuka kwamba mwandishi anaitwa Elias Mziwanda, nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42, na mimi ambaye nimekusimulia simulizi hii kwa njia ya sauti kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki ni Victor Dismas ambaye anatokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Ila kama wewe bado hujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, usiache basi kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi ambazo zinakuja hapa katika channel yetu hii. Niseme shukrani sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye na siku njema, tukutane kwenye kipande cha 17.